Mpendwa mtazamaji wa MS Online TV, karibu kwenye kipindi chetu cha Kweli Yote. Leo katika kipindi chetu tuna walimu ambao wametutembelea, tutaenda kujadili somo linaloitwa Roho Zidanganyazo. Basi kabla yote niwakaribishe basi kwa ajili ya kujadili, kuzungumzia au kujitambulisha kwanza ndio tuweze kuendelea. Asante, karibu.
Amen. Kwa majina yangu naitwa Prosper Kadewele, nafahamika zaidi kama Mwalimu Pro. Ni mwalimu wa neno la Mungu kwa njia ya mitandao. Nimekuwa nikiandika masomo mengi kwa njia hiyo, na leo nimekuwa hewani kwa kupitia MS Online TV. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Kwa majina yangu naitwa Isaac Zakaria Odovo Kasomo, ni mhubiri wa neno la Mungu kwa maana ya mwinjilisti, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo tu katika studio hizi tunawakaribisha, karibuni sana.
Asante sana kwa kuitikia wito kwanza, kwa sababu tuko kwa ajili ya kulifikisha neno la Mungu kwa watu. Lakini basi kwa somo letu kama tulivyosema liko mezani tayari kuhusu roho zidanganyazo. Basi moja kwa moja niwakaribishe walimu, nimkaribishe Mwalimu Pro kama mwezeshaji mkuu au mwalimu mkuu kwenye somo letu aweze kuendelea na sisi. Asante, karibu.
Amen. Mungu awabariki sana wote ambao mmepata nafasi ya kusikia na kufuatilia kwa njia ya MS Online TV. Mungu amekusudia kwa kipindi cha siku hii ya leo ambacho kitakuwa mara kwa mara kikikujia kitwacho Kweli Yote. Kwa kipindi cha siku ya leo Mungu amekusudia aweze kuponya watu wake. Kuna watu ambao Mungu anakwenda kuwanasua. Nakwenda kufanya utangulizi ili ujue ni kwa nini hasa mada hii ya leo imeletwa mbele zako. Katika nyakati tulizo nazo, neno la Mungu linasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza unasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba siku za mwisho watu wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Unakutana na hilo andiko mwanzoni kabisa, ndilo andiko kuu ambako unakuja kukutana na huu msemo wa roho zidanganyazo, deceiving spirits or spirits of deception. Kwa nini imekuwa ni muhimu kuzungumza swala hili wakati huu? Sababu kubwa ni kwamba roho zidanganyazo hazitakuja kwa mfumo wa ilizi na kuweka tunguli na ulozi na uchawi wa namna zingine. Unakuja kwa sura ya vitu kama vya Mungu. Hapo ndio maana kunakuwa na umuhimu upate watu. Nikiweka hizi disc compacts mbili, hizi CD zikiwa zimegeuka huo upande, unaweza kufikiri zote ziko sawa. Yaani iliyopo mkono wa kuume inataka kufanana na iliyopo mkono wa kushoto. Lakini huo sio uhalisia wa hivi vitu viwili. Hazifanani content. Hata nikizipindua upande wa pili unakuja kugundua hazilingani kabisa. Sasa roho zidanganyazo zinakuja zikiwa zina sura hii. Kama sura ya Mungu ina mambo ya namna hii, roho zidanganyazo zinakuja kuexpress, zinakuja kuyaonyesha mambo zikiwa na sura, vitu vinataka kufanana. Kwa neno zuri la Kiingereza wanaita ni counterfeit. Shetani ana tabia ya kucounterfeit. Kucounterfeit unatengeneza kitu fake kinachotaka kufanana na original kabisa. Katika Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14 inasema, wala si ajabu, maana hata shetani na yeye hujigeuza kama mfano wa malaika wa nuru. Anafanya masquerade, anajigeuza, anafanana kabisa na malaika wa nuru, lakini sivyo alivyo. Na mstari wa 15 hapo chini anasema hivyo si ajabu hata watumishi wake nao wakajigeuza hivyo hivyo. Sasa kwa sababu ya namna shetani anafanya counterfeit, hata siku moja kitu fake hakiwezi kikafanana na kitu original. Haiwezekaniki kabisa. Ndio maana hata noti fake zikiwekwa hapo chini zinaweza zikalingana, lakini tunaweza tukaamua kupima. Kuna aina ya mwanga ukizimulika unagundua ni tofauti. Hata ukiichukua noti fake ukaikunja ukaiweka hivi chini, inaweza isijikunjue tofauti na noti halisi. Ukiiangaza kwa mwanga wa jua, unaweza kuta kuna vitu ambavyo kwenye noti original vipo na kwenye ile fake havipo. Kwa hiyo shetani hata akifanya copy, akaleta photocopy ya vitu vinafanana na vya kweli, bado tunao uwezo wa kunasa. Na Mungu ametupa neema kwa njia ya karama ya Roho Mtakatifu kama ya kupambanua roho, kwa njia ya neno la Mungu la kweli, tunaweza tukabaini kwamba ili hapa jambo sio sawa, hapa shetani amefake. Na katika utangulizi huu, kwa sababu tumekuwa tuna watu ambao wanapata wakati mgumu kujua, je, kuna uwezekano mhubiri akatumia jina la Yesu afu akawa sio anamtumikia Yesu, akaombea wagonjwa kwa jina la Yesu, lakini ikawa kumbe tu ni nguvu za giza.
Sasa kwa sababu ya wakati huo mgumu ambao unawajia watu, ndio maana tumekuwa na kipindi hiki cha Kweli Yote ili tuweze kuchambua kwa kina na mtu aweze kupata torch. Katika kipindi chetu hichi hatutakuwa na wakati wa kukutajia watumishi wa uongo na wasio wa uongo, sio kazi yetu. Hatutakuwa na kazi ya kupinpoint, kuanza kuweka majina kwamba mtumishi huyu ni muongo, huyu ni wa kweli, huyu ni muongo. Tunachofanya, tutakupa torch. Kwa kupitia hiyo torch utamulika tu, utajua hivi ninavyoviona hivi ni fake, hiki ni chenyewe original. Hiki ni fake, hiki ni chenyewe original. Kwa hiyo karibu sana katika kipindi chetu. Na si hivyo tu, mwili wa Kristo umevamiwa kwa sababu roho zidanganyazo zimekuja, zimeingia kwenye mwili wa Kristo, zimejichanganya na mambo ambayo ni ya kweli lakini zenyewe sio za kweli. Nyakati hizi tumekuwa na mambo ambayo yanawatokea watu wengi, wanaona kwa watumishi wakiwa hawajui kipi ni kipi, hawajajua kweli ni ipi na kipi kisicho cha kweli. Wako Wakristo wengi tu wameamua kuchagua fungu moja la kuamua kutokuamini yote. Kuna watu sasa hivi hawawezi hata kuamini jina. Wakisikia jina nabii wanajua ni tayari ni uongo. Wakisikia jina ni mtume wanajua tayari ni uongo. It cannot be all fake. Kama kuna fake na original ipo, hawezi kawa bidhaa zote, yani ni zote ni fake. Kunapokuwepo na nabii fake, basi wa kweli yupo. Na ndio maana unapata huu wakati mzuri, lengo hasa likiwa ni kukusaidia ndugu mtazamaji wa EMES Online TV. Lengo ni kukusaidia ili uwe mahali salama zaidi. Sisi kama Wakristo wakomavu, matured Christians, hatutumii nafasi hii kuanza kuwasema vibaya watumishi, hata wale ambao wanadhani kwamba labda ni wa uongo. Sio kazi yetu kuwazungumzia vibaya. Maana uwezo ukawa unajiandaa kumtumikia Mungu wa ofisi moja, wakati huo upo unatumia muda mwingi kusema wengine vibaya. Kwenye mwili wa Kristo hatufanyi hivyo. Lakini kuzijadili kazi zenye mushkil, zina wasiwasi, zinaleta utata, hilo halina kosa mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho zidanganyazo ni nani hasa? Naomba nirejee kwenye mstari wetu wa msingi sana, Timotheo wa kwanza 4:1. Anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hili ni andiko la msingi sana. Ni andiko la msingi sana. Kwanza ni muhimu kufahamu kwenye majira tulionayo ambayo ni ya siku za mwisho, Mungu ameruhusu. Yaani kwa wakati huu Mungu ameruhusu. Katika Wathesalonike wa pili 2:10-11 inasema kwa sababu watu hawakuamini kweli, Mungu ataruhusu nguvu ya upotevu. Ili kwa sababu hawakuamini kweli, sasa wauamini huo uongo ili wahukumu vizuri. Kuna wakati ambako neema itaendelea kuwepo kwa wakati fulani, tutawaambia watu usitende dhambi, usiibe, usifanye nini. Kuna wakati utafika roho ya neema itaondolewa. Na Ufunuo 22 kuanzia 11 12 anasema kwa wakati huo aliye mtakatifu azidi kutakaswa, ila aliye mchafu azidi kuwa mchafu. Yani hapo sasa uendelee tu. Nini namaanisha? Haya ndiyo majira ambayo Yesu alikuwa amekwisha kuyazungumzia. Mathayo 7:15 anasema jihadharini na manabii wa uongo watakaowajia wamejivika ngozi za kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu, they are woven foxes. Ndani ni mbwa mwitu wakali. Sasa majira haya ndiyo aliyoyazungumza Yesu kwamba watakuja. Katika Mathayo sura ya 24 akasema manabii wa uongo, tena manabii wengi wa uongo watakuja kwa jina langu, akisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi, sio wachache, watadanganya wengi. Mstari wa 24 anasema watakapokuja hao. Mstari wa 25 kwenye Mathayo sura ya 24 anasema tazama nimekwisha kuwaonya mbele kwamba makristo wengi watatokea, watakuja, watadanganya wengi. Manabii wengi wa uongo watakuja, watadanganya wengi. Hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe. Kama kuna manabii basi Yesu ni nabii mkuu. Alisema watakuja, kwa hiyo ni lazima kwa wakati husika wafike. Na kwa sasa wamekwisha kuwepo.
Kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji, kwa mujibu wa maelezo ya mwalimu, nitaka kuuliza swali kwamba mtu anawezaje sasa kugundua kwamba mahali hapa ni sahihi au sio sahihi, na hizi roho zidanganyazo unaweza kuzitambuaje?
Kwa mujibu wa swali ambalo limewekwa mezani na mtumishi wa Mungu, unawezaje ukatambua? Naomba kwanza kabisa niweke sawa jambo fulani kuhusiana na roho zidanganyazo ili nitakapoanza kutaja viashiria ieleweke kwa wepesi zaidi. Shetani ambaye anajulikana kwa jina la Lucifer aliyokuwa nalo hapo mwanzo.
Shetani alipojua ameasi juu ya Mungu, alikuja akajidhatiti kwa namna ambayo ameweka na vitengo vyake. Katika masomo yangu mengine nimejaribu kuonyesha mpaka structure yake, muundo wa utawala wake. Hayuko tu yeye mwenyewe akafanya kazi peke yake. Amekaa pale, lakini chini yake kwa mujibu wa Efeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12, chini yake akaweka kuna falme na mamlaka, akaweka wakuu wa anga, wakuu wa giza wanaitwa. Hapo chini yao kukawa na majeshi ya pepo wabaya, hayo hawahesabiki, wapo wengi wengi. Kwa hiyo ana mfumo mzima wa utawala. Na chini kabisa pale kuna human agencies. Pale kuna mawakala wake ambao ni wa kibinadamu. Ukishatoka kwenye hizo nafasi zote hapo ni viumbe vya kiroho, lakini kuna nafasi ambayo hawezi kafanya duniani kazi bila huo uwakilishi wa kibinadamu. Kwa hiyo hapo chini yake sasa, baada ya hizo ngazi zote ndio unakuta kuna wachawi, kuna waganga, kuna manabii wa uongo, wote wapo kwenye hiyo level ya chini wakiwa wanafanya kazi. Kwa hiyo tunayo hayo makundi. Kwenye hao watumishi nao tunaozungumza hapa, roho zile zidanganyazo zinaweza zikafanya kazi kwa kupitia walimu wa uongo, kwa kupitia manabii wa uongo. Sio mpaka mtu ajiite nabii, anaweza kuwa jina lake ni pastor, mchungaji, lakini ni wa uongo. Anaweza kuwa ni mwinjilisti lakini wa uongo. Kwa hiyo vyovyote nafasi atajiita ni mtumishi akawa ni wa uongo, kwa sababu ana operate, anatenda kazi chini ya roho zidanganyazo. Hilo ni jambo la muhimu sana la kulijua hapo. Sasa hawa watumishi, kabla sijataja viashiria vya kuweza kuwajua hawa ni wa uongo, hawa ni sio wa uongo, ni muhimu kujua tunao watumishi ambao wanatumika, na hapo ndio kwenye kitovu cha ukengeufu. Wapo wanaotumika chini ya roho zidanganyazo wakiwa wanajua kabisa, yani ni maagenti ambao wamebeba covenants, wana maagano kabisa ya kutumika. Anafanya hayo yote ya uongo akiwa anajua kabisa 100% kwamba mimi namtumikia nani hapa, anajua kabisa. Tunao kundi la pili la wanaotumika chini ya roho zidanganyazo wakiwa wanatumika hata hawajui. Yaani walianzia na shauku tu ya kiroho, shauku yao ya kiroho ikawaelekeza wafunge na kuomba, wakapanda milimani siku 40. Wakiwa huko wakaanza kuona na maono, wakasikia na sauti, wakapokea na maupako, wakaingia moja kwa moja, na walikosa spiritual mentors, walikosa maamini mababa wa kiroho wa kuwaelekeza. Akatoka huko moja kwa moja kwamba nimeona maono ya mbinguni, akaanza. Kwa hiyo tunao makundi mawili makubwa, wanaotumika wakiwa wanajua na wanaotumika wakiwa hawajui, ila walikumbwa tu. Na ni muhimu sana kujua, umeenda zako kufunga mlimani siku 40, bado unahitaji sana maongozi ya kiroho ya waliokutangulia, kwa sababu utakuwa hujamkaribia Mungu peke yake. Kwa kuingia kule rohoni mbali sana, utamkaribia Mungu na shetani. Yesu alipofunga siku 40, wa kwanza kukutana naye alipoingia kule rohoni, wa kwanza alikuwa ni shetani. Hata malaika hawakufika, malaika walikuja kumhudumia. Shetani amekwisha enda zake kwa muda, ndio malaika waje kumhudumia Yesu. Jambo la kwanza kabisa, hizi ni indicators, viashiria. Kiashiria cha kwanza kabisa kinachotuambia kwamba hapa kuna roho zidanganyazo zinatenda kazi. Kiashiria cha kwanza, huyu mtu anayetumiwa na roho zidanganyazo atatafuta kuwa mkuu. Cheo cha kuwa mkuu, atataka awe yeye ni mkuu. Yaani atafight, atapigana kwa namna zote awe ni mkuu. Sasa cheo cha kuwa mkuu ni cheo cha Mungu, Bwana Mungu Mwenyezi. Yesu Kristo peke yake ndio maandiko yanamtaja yeye ni mkuu. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 31, Mtume Petro akiwa anahutubia akasema, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi. Cheo cha kuwa mkuu ni cheo cha Yesu mwenyewe. Kwenye dunia waliwahi kuinuka watu wakijiita ni wakuu. Unajikuta Alexander the Great, fulani the Great. Mungu anashindana sana, anashindana na watu wenye kiburi. Yaani Mungu anakipinga kiburi, anawapinga wenye kiburi. Hapo hahitaji shetani amsaidie, anakupinga yeye mwenyewe. Watu wote wanaotaka wajipe kiburi cha kuwa the great, the fulani the great, fulani the major, fulani, hiyo ni kiashiria cha kutaka ukuu. Mungu anapingana na hiyo. Ni kiashiria cha kwanza kwamba huyu mtu huyu anaoperate chini ya roho zidanganyazo. Wapo watu kwenye Biblia waliwahi kuinuka wakiwa wanatumia na roho zidanganyazo, wakajitaja wao ni watu wakuu. Matendo ya Mitume kwenye hiyo sura ya 5 mstari wa 36 utaona hapa Gamalieli anasimulia kwamba jamani, tusishindane sana na hawa watu. Akasimulia watu walio kuinuka wakijidai wao ni wakuu. Mstari wa 36 unasema, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondokea Theuda akidai kuwa, nasoma hilo andiko, akidai kuwa yeye ni mtu mkuu, watu wapata 400 wakashikamana naye.
Naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika na kuwa sio kitu. Sasa unaona hapa watu 400 waliibuka wakaungana naye. Atuprove huyo mtumishi ni mtumishi wa Mungu wa kweli, kwa sababu umati uliohudhuria unafika mpaka kule airport. Hicho sio kiashiria cha kwamba ni wa kweli. Hawa kina Teuda walivyoinuka tu na vitu vya uongo, Biblia kwa watu 400 wameshaambatana. Watu 400 sio mchezo, huwezi kuwakusanya kwa wepesi. Lakini hata kuwa na mkutano mengi sio kiashiria kwamba huyu mtu ni wa kweli. Hapana, la, sio kiashiria. Haijaishi hapo, mtu mwingine alifuata anaitwa Simoni. Kwenye Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 9 anasema, na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akijidai ya kwamba yeye ni mtu mkubwa. Yaani anajidai yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaona watu wote waliokuwa wakifanya kazi chini ya roho zidanganyazo walikuwa wakijidai, wakitafuta sifa ya kuwa watu wakubwa, watu wakuu. Niliwahi kuhudhuria mahali fulani kwenye kanisa moja la nabii moja. Nikashangaa mbona anatumia muda mwingi, tuliingia saa 3 mpaka saa 10, lakini muda mwingi anatafuta namna ya kujionyesha jinsi alivyo mkuu. Nakumbuka na sijui kwa nini haya maeneo yenye hizi roho zidanganyazo, mara nyingi utakuja kukuta ukikuta jambo la utata ni kama panya anavyouma na kupuliza. Ikiwa jambo la utata linatokea jingine la kuja kusawazisha pale kidogo. Lengo kuwafunika watu macho wasigundue kwa haraka. Nikashangaa anajisema kwamba hapa duniani manabii wa viwango vyangu tupo kama watano tu. Sasa hapa anatafuta ukuu. Anasema eti wawili wako Marekani, mmoja niko Afrika. Yani maana yake kwa maneno mengine, Afrika hapa tafuta nabii wa viwango vyake hayupo. Akasema na wawili wengine wapo bara la Asia. Nikasema sasa jamani, shida hivi unatafuta Mungu akikuita akuite kwa kukulinganisha na watumishi wake wengine, kwamba wewe nimekuita wewe ndio mkuu zaidi, yani hapa. Kila mtu anamgaia kiasi cha imani, Warumi 12:3. Kila mtu anampa the measure of grace, kiasi cha neema. Kila mtu anapewa kiasi cha neema. Waefeso sura ya 2. Hakuna mtu anapewa vitu vyote vyote vyote. Unaweza kuwa ni mwinjilisti mkubwa, kuna mambo tukiangalia hatuyaoni. Kuna mwingine ni nabii mkubwa, kuna mambo tukiangalia hatuyaoni. Kuna mtu anatumika kwa karama za miujiza sana, kuna vitu tukiangalia hatuvioni. Kuna wahubiri walio kutokeza kama wakina William Branham, Marion, wakina Branham walikuja kutoka, unaona anatumiwa kwanza kwenye mambo haya zaidi, kuna vitu vingine uvioni kabisa. Unamkuta kumkuta mwinjilisti Bonnke, kuna huduma nyingine anafanya zaidi, kuna zingine ukiangalia uoni kabisa. Kwa hiyo Mungu anatoa kwa sehemu, kwa kila moja, kwa sehemu tu unapewa kiasi cha neema. Hawa ambao wanatumika chini ya roho zidanganyazo kwa sehemu kubwa watajitahidi sana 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 kutaka kuwa wakuu. Hicho ni kiashiria cha kwanza. Kiashiria cha pili, indicator ya kukupa kujua kwamba hapa sio salama. Hapa sio salama. Kiashiria chetu cha pili, ufunuo binafsi utainuliwa kuliko neno la Mungu. Sio kama mmekutana na mazingira fulani, unaenda sehemu unakuta kile kilicho wanachodai wamefunuliwa kimepewa, yani kimetukuzwa kuzidi neno la Mungu. Paulo mtume anasema kwenye Wakorinto wa kwanza 14:29 anasema, na katika kanisa watoe unabii watu wawili watatu na wengine wapambanue. There must be some people to prove. Wanakuja kupambanua, wanakuja kuprove, kupambanua. Je, hiki kitu kilichosemwa hapa sawa? Sasa mzani, the scale, mzani wa kupima vyote ni neno la Mungu. Huo ndo mzani, ni mzani kwa sababu wenyewe haupimwi. Mzani hatuna haja ya kuupima. Mzani ndo unapima vitu vingine. Sasa mzani ni neno la Mungu, unakuja kukuta mzani umewekwa kwenye mvungu wa kitanda, wameutukuza unabii wao kuliko hata neno la Mungu. Kuna mahali nilipita, ni karibu tu na nyumbani Dar es Salaam, nikashangaa kuona naona kuna covers za Biblia zimechanwa. Nikasema mbona sijawahi kuona hata siku moja, yani Biblia ndo yale makava ya Biblia ndo uchafu. Nilipouliza nikaambiwa hapa wamepata ufunuo kwamba haya makava yote ni nguvu za giza. Kwa hiyo wote wamechana chana chana chana, wameweka oda kwenye viwanda waletewe makava ya kwao meupe, kwamba hayo sasa ndo sawa, ndo yapo sahihi zaidi. Nikaambiwa watu kuna maandiko kwenye Biblia wameyafuta kwamba yapo kimakosa, yalikosewa. Hapo ni kiwango, maana yake ni kwamba ufunuo binafsi Wameutukuza kuliko kweli ya neno la Mungu lililoandikwa. Neno la Mungu lililoandikwa ni mzani wa kupima mambo mengine yote. Kama mnataka mjikuta mpotei na kwenda mbali, basi mnatumia neno la Mungu kama mzani. Kipindi cha wiki ijayo tutaanzia hapo kujibu. Kumekuwa na maswali. Wako ambao wamefikiri kwamba kila wakikuta labda kuna matumizi ya leso, mafuta ya upako, chumvi za upako, maji yaliyotakaswa sio ya baraka ya upako, kwamba wakiyaona hayo tayari ndio ya uongo. Kwenye kipindi chetu hiki cha Kweli Yote tutakuwa tuko balanced. Utakuja kupata jibu sahihi la kibibilia. Kipi ni sahihi? Je, kutumia hivi vitu tunaviita cultic objects, kutumia hivyo visaidizi, je, ni sahihi sio sahihi? Kama vitumike, vitumike kwa kiasi gani? Watazamaji wetu wasikose wiki ijayo, tutaanzia hapo kwenye kiashiria cha tatu. Kwenye viashiria vilivyobaki utapata majibu ya hayo maswali yako yote, na Mungu awabariki sana.